Namshukuru Mungu wa mahali hapa, ninayo makuu ambayo Mungu amenitendea.
Umesema unatokea wapi?
Gongo la Mboto.
Karibu sana. Ni mara ya ngapi kufika?
Naweza nikasema ni mara ya kwanza, japo Alhamisi nimefika hapa usiku nikaonana na baba na nabii.
Sawa, niambie nini Mungu amefanya mami.
Namshukuru Mungu baba amenitendea makuu. Ilikuwa Alhamisi usiku, nilikuwa katika hospitali ya Amana, nilikuwa na binti yangu alikuwa anaumwa kweli kweli. Nikaona sasa binti anakata roho. Nina dada yangu anaitwa Regina yule pale. Nikamwambia dada, mwanao anaumwa, sina msaada. Madokta amepima vipimo vyote, akasema binti hana tatizo wala hana ugonjwa aina yoyote. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikamwambia dokta, hebu naomba unieleze kwa sababu mimi sikuelewi. Mtoto anaumwa mpaka anasema mama mimi nakata roho. Na unasema ugonjwa hakuna, shida ni nini? Akasema hauonekani, vipimo vyote baba wamepima ugonjwa hauonekani.
Ugonjwa huonekani lakini mtoto yuko kwenye hali mbaya.
Nikamwambia dada, mtoto aumwa, nitafanyaje? Akasema subiri nikwambie kitu. Ngoja nikupe namba ya nabii mpigie. Namshukuru Mungu muda huo huo ulipokea simu. Ilikuwa saa 6 usiku inaelekea saa 7.
Ndiyo.
Ukaniambia hapo hapo chukua gari njoo.
My God.
Sasa kilichonishangaza, jamani, ninyi watu wa kanisa hili msiache madhabahu ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nilivyompigia simu baba akasema hebu nitumie majina yake, lakini nilimshangaa huyu baba akaniambia kwa gharama yoyote. Yaani kama Mungu alimuonyesha, tulikuwa tumeshatoa pesa na tumeishiwa, hatuna hata mia. Lakini baba akasema chukua gari kwa usafiri yoyote, mimi nitalipa. Ni kweli tukakimbia tukachukua gari tukaja mahali hapa. Huyu baba ni mtu wa ajabu sana. Kalipa gari lilotuleta usiku na kuturudisha saa 7, katoa shilingi 50,000. Nilishangaa sana.
Amen. Amen.
Sina cha kukupa, bali Mungu wa mbinguni atakurudishia sifa na shukrani. Na binti yangu nimekuja naye leo, yupo, aliyekuwa anaumwa yupo, ni naye. Nashukuru sana baba.
Baada ya maombi binti akaendelea.
Baada ya mambo kwanza pale pale unasema nitumie majina yake. Mtu analia ndani, nimemwacha ndani, nimetoka nje kumpigia baba simu, namtumia majina yake, narudi ndani ile kuongea na baba, nitumie majina, narudi ndani hospitali, nakuta binti amenyamaza. Nilishangaa sana.
Habari yako?
Vizuri mtumishi, naendelea vizuri,
Unaendeleaje? Baada ya maombi
nimepona kabisa. Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana, mpaka mama nikamwambia mama, siwezi tena, maana naona hata siwezi kupumua, yaani hata moyo ulikuwa unaenda taratibu, kwa sababu mara ya mwisho tulivyotoka dispensary wakasema tumeshindwa, yani hata pressure iko chini sana. Tulivyoenda Mwananyamala wakamwambia hakuna ugonjwa wowote, hakuna ugonjwa wowote.
hatuoni ugonjwa, lakini ukiangalia mwili wako.
Yaani nilikuwa nahisi kukata roho kabisa.
Sasa mkaja hapa ofisini tukakuombea hapo.
Yaani muda huo huo nilifunguliwa.
Nataka uniambie kwanza, unawaambia nini watu ambao hawaamini maombi wala hawaamini maneno ya Mungu?
Yaani nawaambia kwa kweli sijui hata nisemeje. Yaani muamini kabisa kabisa Mungu yupo. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini mpaka dokta akasema basi mpelekeni kwa waganga wa kienyeji labda watamsaidia. Mume wangu akamwambia daktari, mimi siamini ushirikina. Akamwambia basi nendeni hata kwenye maombi, maana huyu ana hali mbaya, tumepima kisukari, kila ugonjwa hamna. Nendeni basi mkajaribu hata maombi kama uamini ushirikina. Tumetoka nje, mama ndo akawa amempigia mamkubwa. Mamkubwa akasema mimi nimepona kansa hapo hapo kwa nabii. Mama ameenda kuongea na nabii, mimi nikashangaa tu, yani kile kitu kimenitoka tu ghafla, yani sikuelewa yani.
Sema amina. Ndiye Yesu, makofi hapo. Angalia, hii ni tafsiri ya maandiko yanasema, wakati ule Yesu akamwambia yule ndugu, na mjakazi wako awe mzima. Saa ile ile. Unaona huyu anachounganisha hapa, anasema wakati huo mama anaongea na jina limetumwa saa hiyo hiyo na mimi nikapona. Ukisikia tunakwambia tuma jina, usione kwamba tumekudharau. Hata tu kulituma jina kufika kwangu tayari huo ni uponyaji, kwa sababu umelikabidhi jina lako kwenye madhabahu. Hata wale waliolipeleka kwenye madhabahu za kipepo, jina lako linapowekwa kwenye madhabahu ya Mungu, automatically uchawi na ulozi unakosa nguvu na unakuwa na utukufu. Sema amina kama unanielewa. Sasa uko hapa kumshukuru Mungu amekuponya.
Ndiyo baba.
Barikiwe sana.
Amina.
Nimefurahi kwa sababu umerudi hata kumpa Mungu utukufu. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina, amina.